Kubwa watatujengea maabara ya mambo ya madini. Kitakuwa kituo kabisa hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Moja ya malengo ya maabara yetu itakuwa ni kuhakikisha kwamba inafanya testing, inafanya majaribio au kufanya uchunguzi wa madini aina zote katika hii maabara ambayo itakuwa hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam itajengwa. Kwa hiyo itakuwa ni sehemu ya kichocheo kwa ufanyaji wa tafiti zaidi kuhusiana na mambo ya madini na kuendana na malengo ya taifa letu kama jinsi ilivyokusudia.
Huu mradi utagharimu karibu bilioni 27 kuweza kujenga pamoja na kuweka vifaa, na mainly itakuwa ni kwa ajili ya kutest na kufanya training ya madini ya aina zote, ila kwa kuanzia tutaanza na madini ya jasi kwa maana graphite na madini ya nickel kwa maana nickel. Kwa itakuwa ikifanya tests ya hayo madini ya aina mbili kwa mwanzoni, lakini baadaye itakuwa ni madini ya aina zote.
For your gracious introduction and for playing a pivotal role in fostering this collaboration. Your support has been instrumental in bringing our two institutions UDSM Council. Your presence here today underscores the importance of this partnership and the potential it holds for future growth and prosperity. We are deeply grateful to Dr. Emmanuel Kajimoto and the entire organizing committee for their meticulous planning and execution of today's event. Your efforts have ensured that this ceremony is not only a success, but a memorable occasion for all involved. To the members of the press, thank you for being here to capture and share this significant moment with the wider community. Your role in communicating the importance of this partnership cannot be overstated. Lastly, I want to extend my deepest gratitude to each and every one of you present here today. Your support and enthusiasm give us the strength to move forward confidently into this new chapter of collaboration.
작업을 수행하려면 온라인 상태여야 해요.
As we embark on this journey together, let us remember that the true value of this partnership lies not in the document we have signed, but in the shared commitment to excellence and innovation that it represents.